Basa bana, leo mimi nitakujuza namna ambavyo Shakib pamoja na Zari the Boss Lady waliweza kukutana, na ndio maana pia utaona baadhi ya watu wanasema da, kweli kikuracho kinguoni mwako. Karibu pia wa Diamond Platnumz na Shakib, ulimwathiri vipi huyu mwamba? Kwa sababu sisi wachache tulipata nafasi ya kumuona jamaa akiwa na urafiki na Diamond Platnumz, lakini kubwa zaidi ni kwamba Shakib alikuwa ni moja kati ya mamwamba ambao wanakubali sana kile ambacho anakifanya Diamond Platnumz, na alikuwa kama shabiki, yani unajua ile kutaka selfie kwa Simba na vitu kama hivyo hapo. Lakini hiyo time bana, mimi nimekuja kugundua ndugu yetu bwana Shakib alikuwa akimpigia jicho sana Zari the Boss Lady kwamba yani one day nitatekeleza kile ambacho mimi nadhani kinafaa mimi kukifanya, au vipi? Basi mimi nafikiri bana, pia leo wakati nakujuza juu ya huu karibu wa Shakib na Platnumz na baadaye kumfikia Zari the Boss Lady, ipo namna pia wapambanaji wenzangu mtajifunza jambo hapa kwamba once ukiwa na nia ya kumfikia mtu fulani, awe maarufu awe mtu fulani mzito ambaye unamwandafia kwamba da, naweza jiwezaje hivi, basi wewe usikate tamaa tu, kwani kuna mtu ambaye aliwaza kwamba ipo siku eti Whozu atakuwa na mahusiano na Wema Sepetu, kwa sababu mimi nakumbuka vizuri sana bana, speaking of Whozu ni kwamba kipindi ambacho Whozu yupo zake kwenye zile clip ambazo alikuwa anazifanya za comedy, kama unakumbuka vizuri, and of course pia hii story ya Whozu bana nitakusogezea vizuri sana hapa Hot Chamber siku moja hivi utaniaminia, kwa sababu hiyo time bana, mimi nakumbuka nilikuwa naona comedy za Whozu akiwa kwenye migomba huko anafanya clip zile. Kuna time alikuwa anafanya vigoma vile vya Saida Karoli kama unakumbuka vizuri. Bana, na clip yake Whozu. So kimtazama Whozu wa kipindi hiyo wakati Wema kajipata kitambo, na hiyo time Wema tayari alikuwa ameshaachana mpaka na watu kama kina Diamond Platnumz, yani Wema kashafanya mpaka hizo kukata utumbo na nini, sisi bado tulikuwa tunamuona Whozu bana bado hajajipata fresh, lakini leo unazungumza Whozu pamoja na Wema Sepetu ni best couple kutokea hapa nchini kwetu Tanzania. Hivyo basi bana, amini ya kwamba lolote linawezekana. Mtu yoyote ambaye umemweka kwenye nia ya kuwa kwenye mahusiano naye baadaye huko, usi give up tu mwanangu, lolote linaweza likaja kutokea. Shakib kutokea Uganda ni jamaa ambaye pia anatokea Uganda ambako Zari the Boss Lady ametokea. Ni mwamba pia ambaye anatajwa kumpenda Zari the Boss Lady kitambo sana, na jamaa aliweka nia kwamba siku moja mimi nitakuja kutekeleza hili jambo, yani kuna siku tu mimi na Zari the Boss Lady tutakuja kuwa kwenye mahusiano. Lakini jamaa alijipa time pia hii kauli ambayo siku zote sisi tumekuwa tukiambiwa na washikaji mtaani kwamba tafuta hela, hakuna kitu ambacho kinashindikana. Hili ni neno tu ambalo ukilichukulia kitaataa hivi ni story tu ya kawaida, lakini lina make sense kwa time fulani hivi, kwa sababu kuna watu kuwafikia kwenye maisha, if you don't have money ni vitu vigumu sana kuvifanya. Lakini Shakib bana hakukata tamaa. Licha ya Shakib pia kupenda mziki ambao anaofanya Diamond Platnumz na kuwa shabiki mzuri, bado hakuacha kuamini kwamba siku moja atampata Zari the Boss Lady. Unafikiri ilikuwa ni habari nzuri kiasi gani kwa upande wa Shakib pale ambapo alisikia Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady wameachana, na hapo ndiyo mwamba akakaza uzi. Na hiyo time pia Shakib alikuwa tayari amekwisha kujipata kwenye harakati zake za hapa na pale. Kuna picha moja ambayo inatembea sana kwenye mitandao yetu ya kijamii inamuonesha Shakib akiwa na Diamond Platnumz wakiwa wamechill sehemu hivyo, wamekula pose, unajua zile. Sasa hii ni time ambayo Shakib alikuwa ni shabiki wa Diamond Platnumz, lakini pia same time alikuwa anamkubali Zari the Boss Lady. Hata wakati anapata nafasi ya kukaa na Diamond Platnumz aweze kuzungumza mawili matatu, alikuwa bado ana dream ya kumfikia Zari the Boss Lady. So Shakib pia alichagua njia ya kuwa karibu na familia hii ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz, kwa maana ya kwamba aliamini one day kitatokea kitu. Kwenye jumbe za baadhi ya watu wanasema ni kama Shakib alianza kumtongoza Zari the Boss Lady toka zamani wakati yupo kwenye mahusiano na Simba, lakini Zari ni kama alikuwa na ignore hivi, unajua ile kupotezea na nini, japo mwamba hakukata tamaa mpaka leo ambapo ndoto zake zimetimia. Yeye ndiye baba mtu pale nyumbani kwa Zari the Boss Lady, au vipi, baba wa familia bana. Story ya Shakibu ina mambo mengi humo ndani kama unataka kujifunza, lakini Shakibu ni moja kati ya mamwamba ambao hawakukata tamaa kwenye harakati za kufukuzia ama kupambania kile ambacho anakiamini. Mpaka leo kila kitu kimeenda poa kwenye maisha yake, yupo na kile ambacho alikipambania. And of course congratulations my man kwa kile ambacho umekifanya, hatimaye mtoto umemtia kibindoni. Oi wahuni mtaani wanangu, Naambiwa tutafute hela, kila kitu kinawezekana. Ila of course pia umeenjoy kwa hiki ambacho leo Diamond Platnumz anamuona yule shabiki wake ndiye mmemwenza. Sijui unaichukuliaje hii. Kwa mfano tu leo huenda wewe una wish one day kutimiza ndoto zako kutoka na Wema Abraham Sepetu. As I told you before pia kwamba mimi nafahamu mtaani wana wengi sana ambao wanawishi siku moja Wema Sepetu kuja kuwa mama mtu. Wengi bado hawajakata tamaa bwana, kwa sababu Wema ni moja kati ya wanawake ambao vijana wengi kwenye listi za vijana ambao hasa wamekuwa wakipambana kutoboa kwenye mziki wana target kubwa sana na Wema Sepetu. Hili mimi nalizungumza kwa asilimia takriban 95 za ushahidi ambao mimi niko nao kibindoni. So mimi naamini wewe mwenye nia endelea kupambana. Hii ni story pia ambayo inakupa nguvu wewe ambaye unaamini siku moja kumiliki mijengo mikali, magari makali, whatever unafanya, lakini kama unapambana, believe me, kesho ni siku nyingine na ni tofauti na leo ambavyo mimi na wewe tunazungumza. Lolote linawezekana mwanangu, pambana, unaweza kuwa Shakibu wa kesho. Mimi naitwa Samba, hapa ni Hot Chamber. See you next time. Zungumza na mimi kwa kuniandikia ujumbe, pesa imeandikwa down comment hapo 20.